Kama ukiniruhusu, ili sasa mwongozo wangu unapoenda kuelekeza
Endelea.
baadhi ya hizi pombe ambazo zinauzwa shilingi 2000, na kuna kipindi tulichangia hapa wakati wa budget, kuna pombe inaitwa Kuka, ziko kama 10 hivi.
Sasa huko kwenye kuzitaja, kwa sababu linaweza kuwa ni jambo la kibiashara.
Sawa Mheshimiwa Spika, sawa Mheshimiwa Spika, nimeomba mwongozo kwako kuweza kujua kwa nini serikali isifanye tafiti za madhara makubwa ambayo wanapata Watanzania baada ya kutumia hizi pombe ambazo ziko kwa kweli kwa wingi mtaani.
Maliza hoja yako.
Lakini pia kwa nini serikali inaruhusu watu wauze kiholela wakati kuna leseni ambazo zinatakiwa zitolewe proper kwenye haya maduka na zinauzwa muda wote ule. Ukiona kijana ameshikilia energy drink, hajashikilia energy drink pale, ameweka shingwa, ameweka hizi pombe pombe, umesema nisizitaje, ambazo zina madhara makubwa sana. Naomba mwongozo wako, kwa nini serikali isifanye tafiti za kina kuweza kujua madhara makubwa ambayo wanapata Watanzania baada ya kutumia hizi pombe?
Nilikuwa nakumbuka hapa michango ya Mheshimiwa mbunge wa Momba. Mheshimiwa Chief Whip, geuza kiti huku mbele. Spika ameshasimama. Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko hapa kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 akiomba mwongozo wa Spika juu ya swali ambalo lilijitokeza leo wakati wa kipindi cha maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lililoulizwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kuhusu pombe kali ambazo zina madhara na ambazo pombe kali ambazo ziko chini ya kiwango ambazo zina madhara kwa binadamu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa majibu hapa kuhusu kwa namna swali lilivyoulizwa na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishalijibu. Lakini Mheshimiwa Esther Matiko ameomba mwongozo kupitia kanuni ya 76 kwa maelezo hayo aliyoyatoa, na hapo mwishoni akauliza swali kwamba kwa nini serikali isifanye hicho ambacho amekisema. Mheshimiwa Bunge, kanuni yetu ya 76 pamoja na kwamba inataka jambo liwe limetokea hapa ndani, lakini ili utumie kanuni hii ni kwamba unataka kusema kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi kusemwa ama kutendwa hapa ndani. Kwa maana ya kwamba swali lililoulizwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe na kujibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu limeshaisha na hakuna mwongozo juu ya hilo, swali liko vizuri. Lakini madhara aliyoyaeleza Mheshimiwa mbunge hapa kwa kweli ni madhara makubwa kwa taifa letu. Ukiacha hilo eneo la kiuchumi, ameeleza na madhara mengine, na yatakuwepo pengine madhara makubwa zaidi, kwa sababu kama ni makubwa namna hiyo, maana yake mwingine akizidisha hicho kiwango anaweza hata kupoteza uhai wake. Kwa hivyo, kwa sababu Mheshimiwa mbunge kasema anayo orodha ya hizo aina ya hizo pombe, ama tuseme baadhi ya aina ya hizo pombe, ataikabidhi serikali ili waweze kufuatilia zinaingia kutoka wapi, ni za nchi gani, na je zinatengenezwa hapa nchini zingine, na namna na kujaribu kuona namna ambavyo maeneo yale yaliyoathirika serikali inaweza kuchukua hatua gani. Sasa kwa hatua hii siwezi kutoa mwongozo wote, lakini hoja ya msingi imesikika. Upande wa serikali, lichukueni jambo hili mlifanyie kazi, kwa sababu vijana tutakuwa tunawapoteza, na pengine sio vijana tu, na wengine wanaweza kuwa wanatumia pombe hizi wasijue madhara, na huenda ndio maana namba zinazidi kuongezeka za magonjwa haya tunayosema yamezidi sana. Umeona mbunge wa Iringa mjini pale ananitazama kuashiria kwamba yaliyoyasema Mheshimiwa Esther Matiko yuko sahihi, kwa sababu yeye ni mtetezi wa familia, lakini jambo limesikika na limeeleweka Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo halitatolewa mwongozo, lakini serikali ilichukua jambo hili na kulifanyia kazi. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea. Katibu.
Miswada ya Sheria ya Serikali.